Askofu Gwajima ameibuka kwa mara nyingine baada ya jina lake kutajwa katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Askofu Gwajima amesema Gwajimanization ni ujasiri usiotetereka wa kusema ukweli, haijalishi ukweli huo ni mchungu au hauwapendezi walioko madarakani. Ni dhamira thabiti ya kutetea maslahi ya taifa kuliko maslahi binafsi, na ni kuinua sauti kwa uthubutu mkubwa bila kuyumba, kiasi cha kusababisha ivume ndani ya himaya za mamlaka na kutikisa misingi ya ufisadi na dhuluma, amesema Askofu Gwajima. Awali mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akizungumza kwenye mkutano mkuu wa chama hicho mnamo Mei 30, 2025 alisema kuwa wasiofaa kwenye chama hicho waachwe nje, chama kisitawaliwe na akina Gwajimanization. Na nukuu maneno ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan: niwaombe, sijui niagize vikao vinavyokwenda kuchuja wagombea wakatende haki. Anayefaa aambiwe anafaa, asiyefaa tuseme huyu ana kasoro moja au mbili au tatu, hatufai kwa huko mbele tunakokwenda. Tukitoa mwanya, tukipitisha wanaotafuta na mia ni wemo, ndiyo tunapata wale wanaokwenda huko, chama kinakuwa Gwajimanize. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tusigwajimanize chama chetu, magwajima yote tuyaache nje, hamna kuoneana aibu wala haya. Lakini pia aliongeza akasema kuwa kule Zanzibar kuna mtu aliimba mcheza ngoma si yake lazima ataharibu. Akasema hawi sawa na wenzake, yeye anakuwa majidhubu. Majidhubu ni nini sasa? Majidhubu ni mtu ambaye hazimo hazimo, yaani hana akili. Jamani, ndiyo haya yanayotokea. Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Mei 30, 2025. Na hii ni Erasmi TV. Wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa CCM wakisoma vitabu vinavyoeleza ilani mpya ya uchaguzi ya chama hicho.